Na mbali na hayo, mtazamaji, familia moja kutoka kijiji cha Lugala, kata ndogo ya Nambuku, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, inaomba kuokolewa kutoka kwa mateso kutoka kwa naibu chifu mmoja sehemu hiyo. Familia hii inadai kwamba naibu huyo Moses Wandera anawatumia wahuni kuwahangaisha. Robert Malala anaarifu zaidi.
Kulingana na familia hiyo, mtawala huyo alimkamata kijana wao kwa njia ya kutatanisha mwezi uliopita na kumwekea makosa ya kuiba ng'ombe kisha kumpiga vibaya kabla ya kumpeleka katika kituo cha polisi cha Funyula. Mbali na kuwapiga jamaa wa familia hiyo, mzee Patrick Wandera na mkewe Robina Nafula wanadai kuwa naibu chifu wa Nambuku Moses Wandera pamoja na wahuni walivamia boma lao kwa madai kuwa mwanao wa miaka 20 ni mshukiwa wa wizi wa ng'ombe kabla ya kuwashambulia.
Kwa hiyo sababu chifu ananisumbua nyumbani kila siku. Anakuja nyumbani akanipiga, sijui ananipigia nini. Akakuja tena nyumbani siku ya pili, nikaona kama anachukua mtoto yangu. Nikafuata mtoto. Nikafika pale sababu chifu alikuwa. Nikauliza sababu chifu, mtoto mlileta hapa kufanya nini? Alisojui maneno ya mtoto, mtoto aliiba ng'ombe. Ng'ombe yenyewe nikamuuliza, ng'ombe yenyewe saa hii iko hapa mchana, ng'ombe yenyewe iko wapi? Sababu chifu kunijibu. Hata vile nilienda kwa police station nikamuuliza, sababu chifu ulichukua mtoto yangu huyo, ng'ombe yenyewe ulikuwa unaweka wapi?
Sababu chifu akasema nataka nikupeleke kwa barabara wakuulie huko, sikiena yako itakuwa inalia huko kwa barabara. Sasa sababu chifu kuniona na simu, nikaongea na ama mapolisi, sababu chifu akakuja akaninyang'anya masimu. Sasa akiona huyu anaongea pia akakuja kunyang'anya simu. Sababu chifu alikuwa anatupiga na mzee, ananikanyaga, ananipiga mateke saa hiyo.
Collins Wandera ni kijana wa kwanza wa familia hiyo na anasimulia masaibu ambayo alipitia mikononi mwa mtawala huyo ambaye alimng'oa meno tatu baada ya kujaribu kutetea nduguye mdogo.
Tukamuuliza sabu chifu shida gani? Akamwambia huyu Kilindo lazima leo akufe. Ako na hatia ya ng'ombe. Mimi nikamuuliza na ng'ombe yenyewe iko wapi? Akachomoka hati kwamba wewe anauliza maswali gani? Akachukua watu wake na yeye mwenyewe akaanza kunipiga, akanipiga, akaning'oa meno. Meno matatu ya mkono wa kushoto. Mimi nikamwambia tafadhali, sasa mimi nimefanya jambo gani? Yeye akasema hata ukitaka mimi naweza nikakuua. Na yeye maskari ilipofika saa 1 akaingia, wakatokoa maisha yetu.
Aidha, wanasema kwa kufikia sasa hawajapata jawabu lolote licha ya kuripoti kisa hicho katika kituo cha polisi cha Funyula, huku mtawala huyo akiendelea kuwatishia maisha.
Sasa nikaenda kwa police station. Sasa askari anieleza, sasa hiyo maneno itafanyika na baadaye, wacha tungojee kama anaweza kuja hapa. Sasa sijaona kama ama sijaona hata kitu chochote mpaka saa hizi.
Sasa serikali haitakuja kutusikia, maana sisi hatuna pesa.
Tumepiga ripoti kwa polisi, akatuambia mungoje DCC. DCC akasema hataki statement, kila mtu aende kwao.
Familia hiyo inadai kuwa chanzo cha kukosa haki ni kuwa afisa huyo ana watu wenye ushawishi mkubwa serikalini ambao wanamtetea.
Watu yake ni chifu, watu yake ni OCS, bibi ya ndugu yake ule pia ni mkubwa. Sasa kuna pale inanipeleka. Hata siku ile tulienda tu Funyula, anapigia semeji yake simu ati askari. Sasa mkubwa yake mkubwa alitai saa iko nyumbani. Sasa ndiye alikuja hata Funyula hapa siku hiyo na gari yake. Akasema nyinyi mnaongea hapa nini? Nikasema sasa kama mtu hana kitu, mtu hana kitu hawezi kuongea mbele ya watu.
Huyu Sub Chief Moses Ambogo Wandera anasema eti kwamba yeye hapa duniani ama hapa ardhini, anasema eti kwamba ako na ndugu yake ni mkubwa sana, yeye ni OCPD, ako na yeye ni chief, na tena semeji yake yeye ni OCS. Sasa hakuna sisi kama familia hakuna penye tunaweza tukampeleka.
Kwa sasa wanaishi kwa hofu wasijue la kufanya, huku akitoa wito kwa idara husika kuingilia kati na kuwasaidia.
Serikali inisaidie kwa sababu chifu ananisumbua kila saa kila saa, inisaidie namna hii. Imwachie kazi.
Sasa nataka huyo assistant chief akamatwe, akuja hapa sheria yenyewe aone sababu ambayo imefanya sisi kuanza kutuchapa kitumaliza meno zetu ndani ya midomo zetu.
Sasa nataka serikali inisaidie. Kwa nini sabu chifu huyo anaangamisha maisha yangu na watoto yangu na bwana yangu? Hataki mimi nikae kwa boma. Sasa mimi nitakaa wapi?
Hata hivyo, naibu chifu Moses Wandera anakiri kuwa anafahamu familia hiyo, huku akikanusha madai hayo. Ni kilio cha uchungu kwa familia hii kuona kwamba wananyanyaswa kwa kuwa hawana uwezo, Na sasa wanasema kwamba naibu huyu wa chifu anawanyanyasa kwa kuwa na watu mashuhuri katika serikali. Wanajaribu mbinu zote lakini hawajapata suluhu. Sasa wanaitaka idara ya usalama kuingilia kati na kuwasaidia kupata haki. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Kwingineko.